Huyu ndiye Kharfan Gidion anayeteseka na ugonjwa huu kwa miaka 17 na ulibainika siku moja baada ya kuzaliwa kwake.
Alisikia ghafla mtoto analia. Alipoingia ndani kumwangalia akakuta tayari ngozi yote ishajivua isipokuwa tu ngozi ya usoni. Ila katika makuzi yake mpaka hivi, baada ya kuwa ile ngozi imekauka, yakatokea hayo madude ambayo yalikuwa yanaonekana, na mafuta ambayo alikuwa akiyatumia, alikuwa anatumia mafuta aina ya mawese, mafuta ambayo huwa yanatokana na michikichi ile ya matunda yake ambayo ni ngazi, kuwa anapakwa ili kusudi kuendelea kulainisha au madude yake.
Baada ya kuripoti masomo ya kidato cha kwanza, shule iliripoti hali hiyo ofisi ya mganga mkuu wilaya kabla ya hapo juzi mtu mmoja kumrekodi video akiomba msaada wa matibabu kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo tayari hapo jana rais aliagiza mkoa kushughulikia jambo hilo, na usiku wa kuamkia leo alifikishwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni kwa matibabu, ambapo leo asubuhi mkuu wa mkoa Tobias Andengenye na wataalamu wake wamefuatilia taarifa na hali ya mgonjwa.
Na matatizo ya kigenetic ambao ugonjwa huu unaitwa ichthyosis. Ichthyosis. Tatizo la huu ugonjwa huwaga unakwenda kuathiri kuanzia ukiwa unaumbwa tumboni DNA. DNA ambayo kazi yake ni kutengeneza protini zinaitwa keratin. Kwa ndo maana ngozi yake juu unaona kuna vitu ambao kama vile magamba. Sasa hivi tuna huduma ya kufanya vipimo vya kinyama pathology. Kwa tutafanya vipimo hivyo, lakini pia tutashirikiana na wenzetu wa Bugando. Baada ya kufanya vipimo tutamwanzishia matibabu, lakini angalizo ni kwamba atahitaji kutumia maisha yake yote, kwa sababu ukiponesha ngozi sasa hivi, baada ya siku 28 inatengenezwa ngozi nyingine ambayo ina tatizo.
Ile klipu waliokurekodi ilimfikia, na jana hiyo hiyo akatutuma tukitafute. Litahitaji uchunguzi, litahitaji vipimo, lakini vyote hivi wako tayari kuvifanya tena kwa gharama ya serikali.
Kwa sasa najisikia vizuri. Napata imani labda huenda nikapona, sababu naona ushirikiano.
Amina.
Nitumie nafasi hii kutoa rai kwa wananchi wanapokuwa na matatizo mbalimbali ya kiafya, masuala mbalimbali ya lishe, ustawi wa jamii, wafike katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kwa ajili ya kupata huduma.
Jacob Ruviro, Azam News, hospitali ya Maweni Kigoma.